Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Tanzania inatarajia kukuza pato lake kupitia makaa ya mawe baada tu ya shirika la madini la taifa STAMICO kuanza kuuza makaa ya mawe yaliyozalishwa katika mgodi wa Kabulo. Na ofisi ya taifa ya takwimu imesema kwamba mfumuko wa bei kwa mwezi Juni mwaka 2017 umepungua kwa asilimia 0.1 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.2 iliyokuwa mwezi Mei mwaka huu. Azizi Kindamba ameandaa taarifa hii, hapa inasoma kwako na Asia Matona.
Shirika la Madini la Taifa STAMICO limeanza rasmi kuuza makaa ya mawe yanayozalishwa katika mgodi wake wa Kabulo ili kukidhi mahitaji ya watumiaji vikiwemo viwanda vya saruji na nguo na kukuza pato la taifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa shirika hilo Mhandisi Hamisi Komba amesema uzalishaji wa majaribio wa makaa ya mawe katika mgodi huo uliopo kijiji cha Kapeta, wilaya Ileje, mkoani Songwe ulianza Aprili 30 mwaka huu na hadi sasa umeweza kuzalisha tani 6197.
Uwezo wetu kwa sasa tulioanza nao ni kwamba tunaweza tukazalisha tani 600 kwa siku na mpaka kwenda tani 1000 kwa siku, na kwa sababu hiyo, kwa uwezo tulioanza nao, STAMICO inaweza ikazalisha sasa makaa kiasi cha tani 30,000 kwa mwezi mmoja.
Katika hatua nyingine, kaimu mkurugenzi huyo akaelezea changamoto mbalimbali zinazokabili mradi huo.
Ubovu wa barabara iliyopo, mathalani tuna kipande cha barabara chenye urefu wa kilomita 15 kutoka mgodini Kabulo mpaka kuunganisha kwenye barabara kuu.
Kwa mujibu wa Komba, matarajio ya shirika hilo ni kuongeza kiwango cha uchimbaji makaa ya mawe kutoka tani 600 hadi tani 1000 kwa siku, hatua ambayo itaiwezesha STAMICO kuzalisha zaidi ya tani 300,000 kwa mwaka. Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu imesema mfumuko wa bei wa mwezi Juni 2017 umepungua kwa asilimia 0.1 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.2 ilivyokuwa mwezi Mei mwaka huu. Aidha, ofisi hiyo imesema fahirisi za bei zimepungua hadi kufikia 109.10 mwezi Juni 2017 kutoka 109.26 mwezi Mei mwaka huu.
Imeonyesha kupungua kwa kasi hasa nafaka katika nyanda za juu kusini, ambayo ni kama 50% bei zimepungua.
Clouds TV imepita katika masoko mbalimbali kuthibitisha hali hiyo na kuzungumza na baadhi ya wateja wa bidhaa za chakula ambao wanakiri unafuu huo wa bei.
Mchele ulifika mpaka 2400 na 500, lakini sasa mchele unaanzia 1600, 700. Tuseme bei ya juu ni shilingi 2000.
Mchele naona kidogo umeshuka bei, 1600 unapata mtu unakula. Sasa hivi afadhali kidogo. Mpaka nani sembe sasa hivi angalau tunapata. Kala maisha umepungua, ni kwamba umepungua, yani sasa hivi afadhali, yani kama nilivyokuambia. Hali ni safi sasa.